Kifo kimekuwa ni siri kubwa sana ambayo mimi na wewe tukikaa tukijiuliza na kutafakari bado tunakosa majibu mengi sana. Dini limekuwa ni jambo kubwa sana ambalo limetubadilisha mindset zetu ama limetubadilisha ufahamu wetu na kufahamu mambo mengi sana tofauti na yale ambayo walikuwa wanafahamu mababu zetu waliokuwa wakiabudu katika mizimu, waliokuwa wakiabudu katika miti na matambiko. Sasa siku ya leo wacha nikuletee historia fupi kuhusiana na nini haswa yale mambo ambayo yanazungumzwa kuhusiana na mizimu. Karibu sana siku ya leo, hii inaitwa Bongo Star Media. Ni kushukuru sana wewe ambaye umesubscribe na kuendelea kupata historia mbalimbali ambazo kila siku mimi rafiki yako nimekuwa kinara wa kuweza kukusimulia. Hivi unafahamu kwamba kutokana na nguvu za kiroho ama spiritual, unashauriwa kamwe usiache kiti chochote wazi bila kukalisha kitu chochote juu yake, hasa uwapo chumbani kwako wakati wa usiku. Na hii yote historia ya mababu na babu zetu waliwahi kutuambia kwamba hii ni kwa sababu endapo kiti kitakuwa wazi, mzimu ama ghost hupenda sana kukaa muda huo katika kiti hicho, huku ukimtizama yule ambaye amelala. Hata mwili unakusisimka na venye unapenda kuacha kiti chako wazi. Sasa wakati mwingine pia ni vizuri ukaacha kiti chako wazi, maana kuna mizimu ya mababu zetu inakuja kututembelea na kutupa ulinzi nyakati za usiku ama kipindi ambacho tunakuwa tumelala. Kwa sababu si wanasema usiku ama nyakati za usiku kuna mambo mengi sana ya kutisha. Kwa hiyo inasadikika kwamba babu zetu ama mizimu mizuri inakuja kutulinda nyakati za usiku. Lakini pia binadamu kitu wasichokifahamu kwamba asilimia 99 ya mizimu haina madhara, bali huwa na tabia ya kuwatisha tu watu ama kuwatisha binadamu. Kuna majini, kuna mizimu. Hizi ni tafsiri mbili ambazo zinahitaji uelewa mkubwa sana. Wacha siku moja ni kuandalie somo kuhusiana na elimu juu ya majini pamoja na mizimu. Sasa watu wasichokifahamu kwamba majini ndiyo ambayo yana uwezo wa kuwazuru binadamu, wala sio mizimu. Na kitu ambacho haukifahamu kuwa mizimu mingi haikai msituni ama makaburini ama sehemu nyingine za kutisha, bali mizimu wengi hupendelea kukaa kwenye nyumba nzuri ama nyumba za kawaida wanapoishi binadamu. Sasa babu zetu walishawahi kutusimulia na kutuambia kwamba mizimu ni nafsi za watu walioweza kufariki. Wenzetu wazungu wanaita mizimu watu waliokufa watakatifu, ila sisi wa Afrika eti tunaita mizimu. Lakini wazungu wanaita jina ambalo ni jina litakatifu ama watu waliokufa watakatifu. Sasa juu ya mizimu na majini kuna historia kubwa sana. Natamani siku moja wacha tuandae siku ni kusimulie mambo mengi sana kuhusiana na ishu hii ya mizimu. Je, upo tayari? Siku tuandae somo kuhusiana na mizimu pamoja na majini, ama tuendelee na historia zetu za mambo ya ajabu tu huku tusiguse? Ila hili chimbo linatisha sana. Kaa tayari, hivi karibuni nakuletea makala kuhusiana na jinsi gani binadamu anaweza akatoka nje ya mwili wake, yani astral projection. Ni historia tamu sana inayokuja, hakika usikose. Kama wewe ni mgeni, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kupata historia na makala zote ambazo hivi punde nitakuwa na kuwekea hapa hapa. Hii ni chaneli yako pendwa inayoitwa Bongo Star Media. Karibu sana, mimi naitwa Bongo Star.